Tulipiga stori kuhusiana na Rais Ibrahim Traore wa Burkina Faso, kipenzi cha wana Burkina Faso, kipenzi cha wana Afrika ambao sasa hivi wamekuwa wakimwangalia sana, anaendelea vipi, macho yake yapo Burkina Faso kwa rais huyu, baada tu ya kukataa ile misikiti 200 kutoka kwa Waarabu, lakini pia amekataza mitumba, hakuna kuingia mitumba nchini kwake, lakini pia hataki kupata misaada ya fedha kutoka ya mkopo kutoka shirika la fedha duniani. Anasema kwamba nchi yangu ina rasilimali za kutosha, naweza kufanya chochote ili tu nchi yangu iendelee kukua. Lakini pia hii misaada mmekuwa mkituletea sana misaada Afrika, na mwisho wa siku mkao mnahitaji vitu kutoka kwetu.
Sawa, yuko sahihi. Yuko sahihi. Unajua yeye ndio kiongozi wa nchi.
Okay.
Anajua nini anachokifanya katika nchi yake. Vitu vyote, siri zote yeye anazijua. Anajua nchi yangu ina uwezo au haina uwezo, anajua yeye. Kwa hiyo madhali ameamua kusema hivyo, anajiamini katika nchi yake ina uwezo. Ndio maana unafika mahala watu kukopa nalo jambo baya sana hili. Unaona kama juzi nimeangalia mkaguzi wa hesabu za serikali tunadaiwa sijui trilioni ngapi sijui. Na hatuna uwezo wa kuzilipa hizo pesa. Ina maana sasa watakuja watatupangia kile ambacho wanachokitaka sisi tukifanye. Sasa tutakuwa hatuwezi kusonga mbele. Lakini kama nchi itakuwa ina uwezo wa kujiendesha, ijiendeshe. Lakini kama hatuna uwezo ndo tunastahili kukopa, kwa sababu hata tufanyaje uwezo hatuna. Lakini yeye kashaangalia nchi yake inaweza kujiendesha, ina vitu inavyo, kwa sababu najua hii mikopo wao wanakuletea wana maana yao ujue. Hawakuletea mikopo kwa sababu wanakupenda tu. Wangekuwa wanakupenda wangekuwa wanaleta hela tu bila kukopa. Lakini sasa wanakukopesha maana kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo ndo wajanja wajanja sana nchi za nje huko. Kama kuna kitu wanakitafuta wanakukopesha, watakudai utawapa kitu fulani. Na ndio maana yule bwana ameona hilo ni tatizo. Kwa hiyo analipiga vita, hataki nchi yake inaweza kujiendesha. Kwani Libya ilikuwa inakopa wapi bwana?
Kashaona Libya.
Ilikuwa inaenda vizuri maisha yake mpaka wamefanyia figisu figisu, imekuwa vile sasa hivi wananchi wanalia.
Libya ukitaka kuchimba madini anakwambia nchi yangu haina maji, mkoa huu hauna maji.
Unaona sasa?
Ndo sera zake zilikuwa hivyo.
Ndio hiyo, ndio hilo sasa anavyokwenda ndio hivyo hivyo. Kwamba sisi tuna mali nyinyi mnazitaka tutawauzia. Mikopo ya kazi gani mnatubilikizia madeni madeni, mwisho mtatuambia mgodi ulifani tunautaka. Ikiwa nchi haina uwezo sawa, lakini kama nchi ina uwezo haina haja ya kuendelea kukopa.
Rasilimali.
Ina rasilimali, tunakopa nini?
Cha msingi ni rasilimali.
Basi sasa yule bwana kashaitazama nchi yake, anaona inao uwezo huo. Amezuia mitumba watu kuvaa na sababu zake, nguo kutoka nje kuleta ndani. Kama ana uwezo wa kutengeneza mwenyewe nguo, kwa nini wale sije kuchukua nguo kwetu tukawapelekea wao?
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ana sababu za msingi sana. Mimi nina imani kwamba anajua anachokifanya. Mimi siamini kwamba anakurupuka. Mimi nina imani kwamba yule bwana anajua anachokifanya. Na tumuombee Mungu, huenda ukawa mfano katika nchi ya Afrika.
Okay.
Nchi za Afrika huenda yule bwana akawa mfano.
Baada ya kumpoteza Gaddafi.
Tumuombee Mungu sana. Gaddafi yule Mungu anaweza hata kipindi kile cha Magufuli ulikuwa unaona hapa. Kuna vitu sana ali block block hapa. Watu walikuwa wanachukua michanga hapa wanapeleka nje. Bwana, unachukua mchanga hapa unapeleka nje unakusafisha afu unatuambia umepata kiasi fulani. Ali block block ile papa papa. Lakini tukaongea sana. Unajua ile tumeongea kwa sababu ndio tushazoea ule mfumo. Kuja kuubadilisha ule mfumo unakuwa shida. Sasa yule bwana yule anachofanya, mimi naamini anajua anachokifanya, tumuombe dua.
Okay.
Na mimi anajua anachokifanya, tumuombe dua.
Kwa hili ambalo analifanya ni kwamba kuna baadhi ya nchi labda Afrika au ameamua kuwasemea tu wa Afrika kwamba tuache kukopa kopa sana, kwa sababu anaona kwamba nchi zetu Afrika sidhani kama kuna nchi ambayo haina rasilimali, zote zina rasilimali. Tutumie rasilimali zetu kuweza kuwanufaisha Watanzania au kuwanufaisha Wanaafrika.
Sasa shida kwamba mipango. Unajua bwana, sometimes unakuta mipango ya viongozi inakuwa haipo sawa.
Haipo sawa.
Tunaweza kuingia mkataba miaka 100. Hata kwa mimi nikija rais sasa nataka nifanye maarifa na kuta ule mkataba upo, kuvunja ule sheria zake ngumu.
Bado upo.
Kwa hiyo nabaki naumia, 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 naumia. Basi ndio shida iliyokuwepo. Unaona tunashindwa ile kuangalia mbele kwamba huu mkataba una madhara gani mbele ambayo tutapokwenda kuelekea. Lakini yule bwana mimi namkubali. Kama ameanza hivyo, mimi namkubali sana, atazindua watu wengi sana Afrika. Tunatakiwa tuishi hivi. Unajua Afrika si matajiri sana, sema ndio hivyo, sijui tumekwama wapi.
Okay.
Araba kuna mtu mmoja alisema eti sisi tulichagua ngoma kwa Mungu, lakini uongo. Afrika ndio nchi ambazo nashangaa, yani bosi anakwenda kumchezea ngoma mfanyakazi wake. Hivi mbunge bosi wake nani?
Nice.
Anayemchagua nani?
Wananchi.
Wananchi. Siku ya kuja kuomba kula wananchi ndio wanacheza ngoma.
Wakati wao ndio mabosi.
Yeye Ndio atakiwa tucheze ngoma, sisi hatushawishi tumchague. Lakini sisi ndio tunacheza ngoma kumsherehekea yeye.
Mabosi wanamchezea mfanyakazi.
Fanya kazi. Ndio Afrika ilivyo bado sana sana.
Oh.
Lakini mimi naamini inshallah kwa vizazi hivi vinavyosoma mbeleni tutafaulu inshallah. Kwa mimi namwombea dua yule bwana.
Okay.
Mungu amfanyie.
Sawa, kwa hiki ambacho anakifanya Ibrahim Traore, tutegemee kuona kwamba wana Burkina Faso wana matunda watakayoyapata baada ya miaka kadhaa.
Shida iliyoko sio matunda. Yaani shida iliyoko mabeberu watakubali?
Mabebelo.
Watakubali? Wale wanaonyonya ule mlija ule watakubali kuacha kunyonya kwa huyu anavyofanya? Ndio shida iko hapo.
Okay.
Kwa hiyo maana tunakaa tumuombe dua Mungu amnusuru hivi afikie hayo malengo yake, sio kama ya Gaddafi. Sio Gaddafi waliomchezeshea vile. Papa wamemuua, nchi sasa hivi hiyo inakuondoka zake off.
Saizi inalia.
Sasa watakubali?
Atahimili mikiki mikiki.
Atahimili mikiki iko ndo cha kumwombea dua Mungu ampe wepesi ule, wananchi wake wamsikilize, viongozi wenzie wamsikilize, ashauriane na wenzio anachotaka kukifanya. Mimi namwombea dua sana.
Ungepata nafasi ya kukutana na Ibrahim Traore, una kitu gani cha kumwambia?
Mimi cha kumwambia zaidi kwamba kwanza ningemsifia anachokifanya, lakini pili ningemkumbusha maneno ya Mtume kwamba uongozi ni dhamana na uongozi ni sawa sawa na koti tu ambalo saa yoyote lile koti unalivua. Lakini chengine, uongozi ni dhamana ambayo Mungu atakayokuuliza kupitia wananchi wako, kwamba wewe ulikuwa kiongozi, wananchi wako walinufaika nini katika uongozi wako. Kwa hiyo rasilimali zote zilizokuwepo katika nchi utaulizwa namna ulivyozitumia kupitia kwa wananchi wako. Kama ujilibikizia wewe na familia yako utamjibu Mwenyezi Mungu, lakini nitamwambia kwamba ahakikishe anakuwa mwadilifu katika nchi yake.
Okay.
Bas.
Ndio maneno ya
Awe mwadilifu tu katika nchi yake na wananchi wake basi.
kwa hiki alichokianzisha endelee nacho.
Aendelee nacho kizuri sana, wala kina shida.
Okay. Kuna kipi ambacho kinakushangaza kwa Ibrahim Traore?
Kunishangaza mimi namna hatua za haraka sana anavyochukua, yani anapupa sana na yale mambo.
Yale mambo.
Anahisi toka alivyokuwa hivyo alikuwa anaona, alikuwa anasema inawezekana, lini nitapata nafasi mimi ya kufanya hayo. Na ndio maana haraka haraka anafanya hayo mambo. Unajua kukata ile misaada, kuambia hatutaki mikopo, Sio kitu cha masiala ujue ko. Lakini yule bwana inaonekana kashajipanga tayari, bwana ana uwezo huo.
Watu wanasema kwamba huenda labda anapata jeuri kwa Putin, yule rais wa Urusi, kwa sababu ndiye rafiki yake. Ameamua kuwakataa wazungu ambao asilimia kubwa wamekuwa wakitusaidia sana wana Afrika.
Sasa hivi dunia ilipofika unaangalia nani msaada wa kwako.
Okay.
Wazungu wanatusaidia, wanatunyonya tu bwana.
Wana maslahi yao.
Hawana maslahi yao. Tunaangalia nani msaada wa kwako ambapo wananchi wangu watakuwa na raha katika maisha yao. Yule ndo atakuwa rafiki yako. Ile mambo ya zamani mimi nashapitwa na wakati sasa hivi kwamba tunamtegemea mtu fulani. Yaani sasa hivi watu wanaangalia nani atakuwa na maslahi na wewe. Na yeye alivyofanya vile anaona kuna watu wana maslahi nao, wanafaswa kuwafanya kuwa marafiki. Sawa tu. Kama kashaona kwamba hilo sawa ni sawa kutoka kwake, hamna shida.
Okay. Katika nchi ambazo amezitembelea Ibrahim Traore Ulaya ni Urusi pekee. Hakuna nchi ambayo ameitembelea kwa hivi karibuni, lakini pia katika uongozi wake ndio hizo ambazo amezitembelea. Tuseme kwamba anazifuata zile sera za Putin.
Sijajua, lakini kila mtu huwa anachagua marafiki anaowataka. Sio kila mtu anatakiwa awe na marafiki wa kila aina. Kila mtu anachagua, mimi rafiki yangu fulani ndo nina maslahi naye, nitajenga naye urafiki. Kwa hiyo Mazali kaamua kwenda kule, nadhani ndo ana maslahi yake kule. Ameona kule ndo kuna maslahi nitayapata, sawa. Ni muono wake wewe mwenyewe.
Okay.
Wala hamna shida.
Neno lako moja kwa Wanaafrika ambao wanakutizama kuhusiana na hiki, lakini pia kuhusu Ibrahim Traore.
Mimi natamani siku moja Afrika tuungane. Tutakuwa na nguvu sana.
Tuungane.
Sana yani.
Tuwe kama United States.
Unajua sisi tunanyanyaswa kwa sababu hatuna umoja tu.
Hatuna umoja.
Lakini siku tukiungana tutakuwa na umoja. Ila Waafrika nao ngozi yetu hii kukubaliana. Ngumu kweli kweli.
Inaona kila mmoja atakuwa na
Kila mtu ana, lakini mimi napenda sana kwamba Afrika tuwe kitu kimoja, tungeungana tukakuwa na kitu kimoja tungekuwa na nguvu kubwa sana.
tupate rais huyu
Unajua kuna kipindi mimi nilisikitika sana kuona wakati Gaddafi anapigwa, alafu ndo alikuwa mwenyekiti wa alafu anapigwa.
wa AU.
Yaani mwenyekiti anapigwa, alafu nchi zote zimekaa. Maana hatuna umoja, sio?
Hatuna umoja.
Ule ndo uliokosekana. Sasa tukifanikiwa ule kuunganisha umoja ule, tutapiga hatua sana.
Kwa hiyo tuwe wamoja wana Afrika.
Wanaafrika tuwe wamoja, tupendane, tusikilizane. Tukiwa wamoja tu hivi tutafanikiwa.
Unahisi inawezekana hiyo?
Mimi na wasiwasi kama mtu watu marais hao umoja wao wakiamua ile inawezekana. Sio wakiamua tu. Kwani sio wana umoja wao ule, wakiamua bwana tuunganishe itawezekana tu.
Okay.
Japo ngumu kidogo lakini itawezekana, sio kwa rahisi sana lakini itawezekana. Mbona wenzetu wanaweza, sisi tunakosaje kuweza bwana? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, niwaambie.
Okay. Sawa, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Sheikh Shafi, yes, kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii.